Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Biteko ameagiza kuvunjwa kwa bodi ya kampuni ya tanzu ya TANESCO ya ujenzi na ukarabati miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme na kuundwa upya kwa management ya kampuni hiyo kutokana na utendaji kazi mbovu, wizi wa fedha za umma ndani ya shirika pamoja na wizi wa vifaa vya umeme uliokithiri.
Tutawapa utambuzi, na wale ambao hawafanyi vizuri tutawatafutia kazi nyingine. Watu wa ETDCO 1.4 bilioni vifaa vimeibiwa. Management yote ya ETDCO lazima ifumuliwe yote. Board ya ETDCO, kawaambie bodi ya TANESCO, bodi hiyo waivunje, waunde bodi nyingine. Wale wote waliohusika na wizi wa vifaa hivi, wale waliofikishwa kwenye vyombo vya sheria waendelee, wale ambao bado wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Lakini chukueni taratibu za ndani za kiutumishi kuwachukulia hatua watu wote wanaohusika na wizi wote uliofanyika. Nataka niwape salamu wenye viwanda na wanaonunua vyuma chakavu nchini. Nataka niwaombe wanufanye biashara ya kununua vyuma chakavu. Tukimkuta mtu ameiba au ana vifaa vinavyohusiana na TANESCO, sisi tunajua yeye ndo ameiba, sio amenunua.
Dr. Biteko ametoa agizo hilo wakati wa kikao kazi baina yake na uongozi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO na kampuni zake tanzu, wakurugenzi wa TANESCO wa kanda na management ya mikoa, ambacho kimefanyika jijini Mwanza kikiwa na lengo la kujadili utendaji kazi katika sekta ya umeme. Hatua hii inakuja ikiwa ni siku moja baada ya bodi ya TANESCO kuagizwa kumuondoa meneja mkuu wa ATDCO kutokana na utendaji mbovu wa kazi ndani ya taasisi na kusuasua kwa utekelezaji wa miradi ya umeme ikiwemo usafirishaji umeme kutoka Tabora hadi Urambo na Tabora hadi Mpanda. Maamuzi hayo ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati yametokana na baadhi ya watendaji wa TANESCO na kampuni zake tanzu kushindwa kutekeleza maelekezo yake aliyotoa Disemba 2, 2023 ya kupambana na rushwa, kujenga mahusiano na wananchi wanaowahudumia, kuimarisha uaminifu ndani na nje ya taasisi, kuacha visingizio na kutatua matatizo ya umeme yanapojitokeza. Dr. Biteko ameagiza watumishi wote wanaojihusisha na wizi ndani ya shirika wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, ikiwemo kuwaweka pembeni katika utumishi, maana wao ni sababu ya Watanzania kutokupata umeme kwa uhakika. Aidha, ameelezea wananchi waliotoa taarifa zilizopelekea kubaini wezi hao wa vifaa vya umeme kupewa barua za pongezi na fedha taslim. Dr. Biteko amewataja baadhi ya watumishi wasio waaminifu wa TANESCO ambao wamekuwa wakishiriki kufanya wizi wa vifaa mbalimbali ikiwemo vyenye asili ya shaba, mafuta ya transformer, vifaa vya miradi na ujenzi wa laini haramu ambazo hazipo kwenye mipango ya TANESCO, huku mtumishi akiwa amelipwa pesa binafsi. Vilevile, Dr. Biteko ametoa onyo kwa viwanda na wanaofanya biashara ya vyuma chakavu nchini kuwa wakikutwa na vifaa vya umeme watachukuliwa hatua kali za kisheria na watu hao watachukuliwa kama wezi na si wanunuaji wa vifaa hivyo. Ili kuimarisha utendaji wa TANESCO, Dr. Biteko amesema kuwa kuanzia sasa kutakuwa na upimaji wa kazi za mkoa kwa mkoa katika kila kipindi cha robo mwaka, ambapo vigezo mbalimbali vitapimwa ikiwemo uhudumiaji na wateja na kukatika mara kwa mara kwa umeme ambako muda mwingi kunatokana na uzembe wa kutochukua hatua kwa wakati. Kufahamu mengine mengi, usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma.
Wakati tumekutana tarehe 2 mwezi wa 12, niliwaambieni mambo matatu. Mambo ya kwanza niliwaambia watu wanatusemaje. Nilianza hivyo. Nikamwambia watu wanatusema sisi tunakula rushwa. Nikamwambia nendeni mkapambane na rushwa kwenye vituo vyenu. Watu wanatusema hatuna mahusiano mazuri na wananchi tunaowahudumia. Nikamwambia nendeni mkajenge mahusiano na wananchi mnaowahudumia. Watu wanatusema sisi sio waaminifu, tunachosema hakitokei. Nikamwambia nendeni mkaimarishe uaminifu. Nikamwambia muache visingizio, Tukatatue matatizo. Kuanzia sasa lazima tupeane key performance indicators. Tutapimana mkoa kwa mkoa kila quarter. Tutaweka vigezo vya kutosha. Customer service, wanasikilizwaje wateja, una malalamiko mangapi, outage unazo ngapi. Kaofanya vizuri tutawapa utambuzi, na wale ambao hawafanyi vizuri tutawatafutia kazi nyingine. Watu wa ETDCO 1.4 bilioni vifaa vimeibiwa. Management yote ya ETDCO lazima ifumuliwe yote. Board ya ETDCO, kawaambie bodi ya TANESCO, bodi hiyo waivunje, waunde bodi nyingine. Wale wote waliohusika na wizi wa vifaa hivi, wale waliofikishwa kwenye vyombo vya sheria waendelee, wale ambao bado wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Lakini chukueni taratibu za ndani za kiutumishi kuwachukulia hatua watu wote wanaohusika na wizi wote uliofanyika. Nataka niwape salamu wenye viwanda na wanaonunua vyuma chakavu nchini. Nataka niwaombe wanufanye biashara ya kununua vyuma chakavu. Tukimkuta mtu ameiba au ana vifaa vinavyohusiana na TANESCO, sisi tunajua yeye ndo ameiba, sio amenunua. Waachane na hii biashara. Nataka nichukue nafasi nilipongeze sana jeshi la polisi. Wamefanya kazi kubwa pamoja na TAKUKURU kwenye maeneo mbalimbali. Bado tunayo kazi ya kufanya. Kesi za watu ambazo ziko kwenye upelelezi zifanyiwe kazi haraka ili watu hawa wapelekwe kwenye vyombo vya sheria.